Alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Faida ni kubwa ambayo inapatikana katika mkusanyo huu. Kwanza kujuana, jambo la pili ni kuungana katika kuwapelekea huruma ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, hususan wazazi, na hili linatufanya na sisi kuwa wema na kupata hofu ya Mungu. Unapokuwa unapata mazingatio kumwombea dua mzazi wako ambaye ulikuwa naye, anakulea, anakupeleka shule mpaka umekuwa leo uko chini ya udongo. Unapomwombea dua na wewe unapata hofu, na mimi ipo siku nitakuja huku. Kwa hiyo hatimaye tunatengeneza katika jamii vijana waliokuwa wema, tunatengeneza raia waliokuwa wema kwa kupitia dua hii na kikundi hichi cha mshikamano.
Pengine shehe wa kata, unaweza kutuambia pengine katika kata yako kuna vikundi vingapi ambavyo vina waenzi wazee wetu, ndugu jamaa na marafiki ambao wametangulia mbele za haki?
Kwa sasa hivi viko viwili. Cha kwanza kilikuwa ni hiki hapa cha leo ambacho kinaadhimisha kinachoitwa mshikamano, na kingine kipo cha pili ambacho kiko mtaa wa Maruzuku. Kata yangu ina mitaa minne na mtaa huu wa Mnyamani ambao umebeba jina la kata, na upo mtaa unaitwa Maruzuku, na kuna mtaa unaitwa Faru, na kuna mtaa unaitwa Mji Mpya. Mpaka sasa hivi tuna mitaa miwili katika kata yetu ambapo wanakaa chini vijana wanashirikiana na wazee kuwaombea dua ndugu zao ambao wametangulia mbele ya haki na kuwafanyia maombi mbalimbali, lengo kuwasaidia kumbele haki walipo, Mungu aziweke mahala pema roho zao.
Pengine shehe, umefanya taratibu gani za kuweza kusajili kikundi ili kiweze kutambulika serikali zaidi?
Taratibu nadhani tunazifanya kwa sababu tunashirikiana na viongozi wa kiserikali na wao tayari wameshatupatia miongozo. Kuna jambo ambalo halina muda mrefu, naamini miongozo itapatikana na tutaanza kuvisajili rasmi hivi vitambulike kiserikali.
Wito wako sasa ni upi kwa Waislamu kwa ujumla pamoja na wanachama ambao wanatamani kujiunga na vikundi mbalimbali ambavyo vinakuwa na tija katika jamii?
Wito wangu mimi nachowashauri vijana wenzangu pamoja na wazee wasikae mbali na hichi kikundi, wajiunge kwa sababu kuna manufaa makubwa ndani yake yanapatikana. Ni afya kubwa inapatikana ndani ya kikundi hiki. Na jambo jema huwa linaigwa, hata kama mitaa mingine hawajaiga jambo hili au kata nyingine, basi pia wanaweza kujifunza kupitia kwa mshikamano na huo na kikundi kingine ambacho kiko mtaa Maruzuku.
Nakushukuru sana.
Shukrani ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyu ni shehe wa kata Mnyamani ambaye ameelezea kwa kina zaidi kuhusiana na vikundi ambavyo vinakuwa na tija katika jamii, vikundi ambavyo vinaelezea namna ya kuenzi ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki ambao wametangulia, wanakaa chini kuweza sasa kuwaombea dua. Ni jambo zuri sana ndugu Muislamu, lakini pia ni jambo ambalo linapaswa kuigwa kwa namna moja ama nyingine. Watu mbalimbali ambao pia wanahitaji kuliiga, basi ni jambo zuri sana. Sheikh amezungumzia kwamba wito wake ni kwa Waislamu pamoja na wanachama ambao wanahitaji kujiunga zaidi ili hatimaye sasa uweze kuwa na kikundi kizuri, lakini pia wawe na vijana bora, wawe na vijana ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kina. Lakini bila kusahau kwamba hii ni Sabikha TV, usisahau tu kusubscribe, kulike na comment kama Sabikha TV. Na mimi ni Abu Ramadhani, hadi hapa hatuna la ziada na kutakia siku njema na kwa heri.